I hope ipo mzima afya. Leo tuko na mwanadada, mwanadada kama unavyomuona hapo. Huyu dada bwana kaamua kututafuta kutokana na issue yake ambayo amekuja kuiongelea hapa kwamba yeye anasema ni mwanamke ambaye toka yuko darasa la saba amefanya kazi za kujiuza mpaka anatimiza miaka ya 26 ndo kaamua kuachana na issue hii ya kujiuza. Labda tumjue zaidi na kwa nini kaamua kufanya hivi. Ni story ambayo inahuzunisha, lakini twende moja kwa moja kumuuliza maswali yetu. Dada, habari yako?
Safi, mambo.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mamu aka Mamu Mtamu. Kwa maana mimi ni mtamu sana.
Kwa maana hiyo yani wewe unaitwa Mamu Mtamu, yani wanapenda kuita Mamu Mtamu.
Mamu Mtamu.
Mamu Mtamu, yani kwa maana hivyo wewe ni mtamu.
Sana bana.
Safi sana. Dada, leo umeamua kutufata kwa kuwa kwamba wewe umekutana na vishawishi vingi, changamoto nyingi, mpaka leo umeamua kuachana na kazi yako ya kujiuza. Hii ni nini hasa?
Yaani niachana na kazi ya kujiuza kutokana na changamoto nilizopitia. Na nataka ni watu wajifunze pia, ni kwamba ile kazi sio nzuri, waachane nayo. Kuna siku nilipigiwa simu na rafiki yangu, bwana shoga yangu kuna danga huku, danga lina 200,000, lakini nataka kwenda kwa Mpalange liruke ukuta. Maana mimi niko vizuri kwenye kuruka ukuta. Basi.
Yaani kwa maana hiyo labda huyo mwenzako alikupigia simu akakwambia kwamba kuna mtu anakutaka wewe, si ndio maana yake?
Akaniambia bwana kuna madanga wawili. Yaani yeye wa kwake anaye na kuna huyo shemeji yake ambaye nataka mwanamke. Mwenye mke mwenye mitako mitaka anaenda kwa Mpalange, ndio kabidi anipigie simu.
Aha, kwa maana alikwambia kabisa anataka mtu ambaye anaenda kwa Mpalange. Na wewe hizo kazi wewe unafanya. Ehe.
Vibaya mno nazifanya na nazipenda. Basi akanipigia simu nikaenda pale, akaniambia bwana kuna mtu kasha, nikamwambia poa nakuja. Fresh fresh, kashachukua hela bei gani? 200,000. Kachukua hela rafiki yangu, yule mtu kashachukua chumba, natoka zangu nyumbani. Nafika pale hotelini, naambiwa bwana mtu uko huko, hela yako hii hapa. Kakabidhiwa hela yangu, naingia sasa chumbani kuonana na huyo mshefa mwenyewe. Sitaki hata kukumbuka. Naingia ndani, nagonga mlango, nimefunguliwa, yule baba akakimbilia chooni kwenda kuoga. Nimekaa pale kitandani nimuone mtangazaji anatoka kuoga yule baba chooni, kuangalia hivi babangu mzazi kabisa aliyenizaa.
Du, yani kwa maana hiyo aliyekupanga kwamba ukutane naye hajakwambia kama ni babako mzazi, ila wewe ndio umekuja kumjua, si ndio maana yake?
Yeye amjui, si rafiki yangu tu ambaye tumekutana kwenye starehe, tukapeana tu namba, kwa hiyo mimi siwajui wazazi wake na yeye hawajui wazazi wangu.
Okay, kwa hiyo baada ya kumuona babako mzazi wewe ukaamua ufanye nini?
Yaani nilivyomuona tu kwa sababu yani ndo katoka mtupu kuangalia hivi, kuangalia hivi, kumwangalia ni baba kafanya hivi, bidi nitoke mbio, lakini hela ndio ishachukua tayari. Nikakimbia. Kutoka kule tena rafiki yangu kwa sababu alikuwa chumbani na mwanamume wake, mimi tena sikuaga nyumbani. Lakini nyumbani kuna maisha magumu, mamangu ana maisha magumu, havai vizuri hali, yani ana maisha magumu vibaya mno. Lakini babangu kapta kademu kuruka ukuta kwa Mpalange anatoa hadi 200,000. Hilo liliniuma vibaya mno.
Aha, kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo ulikutana nayo mpaka yani katika kudanga kwako umekuja kudanga hadi na baba, umekuja kukutana yani guest na babako mzazi. Na changamoto nyingine ni ipi sasa?
Changamoto nyingi, kuna siku unajua wasanii nao wa kike wa kiume wanadanga. Kuna siku moja rafiki yangu anipigia simu Masaki kule, tumeenda amekuta kuna chumba hicho kuna wanawake na wanaume wadangaji, yani mnakaa pale wakija wanaume wanachagua anayetaka. Mimi nimeingia pale nikuta wasanii wanawake na wanaume, wanaume wengine lakini mashoga, wanaume hawa wasanii wengine wa kawaida ambao sio wasanii na wanawake. Akaja msanii mmoja mkubwa, unajua mtangazaji msanii mkubwa, ukiambiwa msanii mkubwa hapa Tanzania hakuna mwingine nadhani unamjua. Akaja mpaka pale, kuja pale atakademu, bahati nzuri akanielewa mama mtamu. Kunielewa nikaenda naye. Tukaenda guest ni tukaelewana, yeye alikuwa anataka naye kwa Mpalange na yeye alitoa 300,000 kutokana na wazifa wake wa hela alitoa 300,000. Fika kule ndio kabla tujaanza mambo ya vue nguo, mtangazaji boom mic yako ndogo. Bonge la mguu wa mtoto, unajua mguu wa mtoto wa miaka sijui 7, bonge la kitu. Nikakimbia naye. Nikamwambia mimi siwezi. Kwanza kabla ya kukimbia nikamwambia bwana vipi? Yani nilivyohamaki vile, maana mtu mrefu, kitu kirefu kinene.
Sijui kama hiki, hata sijui hata nikufanishe na nini. Vipi? Nikamwambia mimi siwezi. Hela yangu ushachukua, kwa hiyo unakuwaje hela yako shika. Umenifikisha hadi ndani nimevua nguo umeniona afu unaondokaje hivi hivi? Nikamwambia kaka mimi siwezi. Kaka mimi najijua kama na maumbile makubwa, alikuwa na mafuta yale ya KY. Tuchukue tupake tutumie. Mimi nikataa kata kata. Hela naitaka. Nifanyaje? Kasema ngoja labda nijifanyaje? Labda sijui nijikaze sijui. Nataka kujaribu nimeshindwa, ikabidi nianze kutaka kukimbia sasa kutoka. Akanikamata kwa nguvu, kaliingiza lile dude. Mtangazaji, wiki 3 nakaa na maji ya moto ndani.
Du, hiyo kweli changamoto kweli. Da. Da, I say inaumiza lakini inahuzunisha. Kwa hiyo dada yetu unataka utuambie kwamba wewe yani ni moja ya wanawake, labda wanawake wanaodanga, si ndo manake? Ehe. Mara nyingi huwa unatumia vijiwe vya wapi labda kudanga, unaenda maeneo gani unadanga?
Naendaga Kinondoni, naendaga Masaki, Msasani, Mbezi Beach, Mbagala, Chamazi, kote huko naenda sehemu tofauti tofauti. Na changamoto ndo kama hizo nyingi. Na kuna siku hiyo kuna mtu alikuja kuchukua, baba mtu mzima tu. Akaniambia twende zetu, tumeelewana vizuri. Akaniambia mimi kufika ndani akaniambia binti mimi nimekununua, ni lengo tuje unifurahishe. Sasa kama kawaida mimi najua nachukua changu, tunamalizana. Ananiambia mimi nataka wewe ndo unifanye. Kabla mimi kufanye mimi, nataka mimi yani mimi hapa ndo nifanye yule mwanaume. Sasa mimi nakufanyaje mimi mwanamke? Wewe usijali mtoto, una wasiwasi wa nini? Baba mtu mzima PDG la maana likaingia likatoa briefcase likatoa vifaa vyake. Akanambia unaona hii, ikatoa ule uume ule wa bandia. Hii nataka uvae kama chupi, kwa hiyo siku inakuwa kinasimama hivi. Na kuna vifaa akatoa, akanambia nataka unichezee, yani mimi tena ndo nimfanye yeye. Kwa hiyo nikamchezea vile inavyotakiwa, nikavaa lile chupi na lile dudo la bandia, nikamshughulikia, akanipa hela yangu nikaondoka.
Du, I say kweli duniani kuna mambo. Hii dunia kama inavyoelekea inaelekea mwisho kabisa. Kwa hiyo sasa hiyo inaumiza sana na inahuzunisha. Kwa hiyo dada Mamtam, sawa? Wewe binafsi mpaka umeamua kuacha hii kazi, sawa? Yaani pengine wewe hii kazi imekupa kitu gani? Ulichokifanya katika kupita kazi yako ya kujiuza umefanya kitu gani?
Kiukweli yani kazi hii mimi sijafanya chochote zaidi tu ya vitu vya ndani unavyoona, kitanda, si godoro, si nini, vitu vya ndani. Lakini sijajenga, sijafanya chochote na nimeona napoteza muda, nikadanga mara mwisho nikapata hela, nikafanya biashara. Na kikubwa kilichonifanya niache, kuna siku kuna mwanaume tena alikuja akanichukua, kufika naye ndani akaniambia mimi sitaki kufanya mapenzi na mimi, kuna vitu nataka ufanye navyo. Vitu gani? Akaniambia nifanye mapenzi na mbwa. Mbwa walikuwa wawili, mbwa wana mimeno, wanatisha, wakubwa kama simba. Nifanye nao. Nilikataa. Yule baba alinifunga mikono, miguu, alituma watu. Alinifunga, wale mbwa akaniingilia, alivyoniingilia nimetoka pale kuondoka nyumbani nikapata ugonjwa wa ajabu, si ni gono, si ugonjwa gani ule, nikajitibu. Tangu hapo mtangazaji, mimi nikasema mimi tena umalaya kudanga naacha mpaka hivi. Nafanya zangu biashara, nimefungua tu genge duka. Kuna vitu vya dukani na vya gengeni, nauzauza na matunda hii, sidangi tena.
Du, inahuzunisha lakini pole sana dada yetu. Pole sana, inaumiza sana. E bana, ni hayo machache ambayo tumeyasikiliza kutoka kwa dada yetu. Huyu dada bwana alikuwa ni mdangaji mkubwa sana, amedanga, ameenda mikoani, ameenda wapi, alivyoniambia ni amezunguka hadi Zanzibar ukakutana na watu tofauti tofauti. Kafanya umaraya mpaka imefika hatua amenyosha mikono kutokana na mambo ambayo anakutana nayo ambayo ni mambo ya ajabu ajabu kutokana kwa sisi wanaume ambao tunawafanyia wanawake. E bana, dada pole sana. Sasa kwa sasa unapoishi hapa unakaa peke yako au umeolewa au upo vipi, upo single?
Sijaolewa. Naishi peke yangu, ila kuna bwana tu akunisuuza, maana si unajua tena kazi hizi kukaa na mtu usisuuzwe sio kweli. Una mtu wangu tu ananisuuza, nikijisikia anakuja hapa anaondoka. Kwa hiyo sikai naye. Kwa hiyo yupo lakini anakuja na kuondoka. Siku nikimhitaji anakuja.
Okay, na hapo ulipo wewe una labda una mtoto?
Mimi sina mtoto na siwezi kuzaa kwa sababu mimi si ni kwa mpalange sana, kwa hiyo huwezi kuzaa. Alafu niko nimetoa sana mimba. Kwa hiyo kizazi changu sasa hivi yani hakiwezi tena kubeba mimba. Kishaharibika.
Pole sana, pole sana, inauma sana hiyo. Na kwa sasa wewe na marafiki zako ambao ulikuwa unaongea nao zamani, labda ni kwa biashara zako ambazo ulikuwa unafanya, una marafiki zako, sawa? Kwa sasa vipi, unawasiliana nao au ndio ushaachana nao kabisa?
Tunawasiliana lakini wanajua kama nimeacha na pia sitaki kabisa, ila tunasalimiana lakini sio kivile, mambo poa. Sitaki kuwa nao karibu, watanishawishi na mimi sitaki sasa hivi.
Okay, asante. Kwa watu ambao wanakuangalia unawapa nini, unawaelekeza nini yani kwa jinsi utakavyo wewe utakavyoongea kwamba wao wakuelewe kwamba umefanya kazi hiyo na ambapo wewe hiyo kazi haijakupa maslahi yote, unaweza ukawapa faida gani watu ambao wanakuangalia?
Mimi kwa ushauri wangu kazi hii sio nzuri. Yaani mpaka mimi nimeamua kuacha, nimekutana na vitu vingi vya ajabu. Kwa ushauri wangu wa dada, jamani, wafanye kazi, kama ni kudanga watafute hela za biashara, waachane na hii kazi, maana ni kazi moja ni ngumu, kazi moja mbaya. Ndio kama hivyo unaweza kukutana na mlevi kalewa, anakufanya ovyo ovyo. Maana kuna siku mtangazaji mimi nilifanya mpaka nilizimia. Mtu kalewa kanikaba, ananifanya yeye anaona anafanya vizuri, nimezimia ngoja kuzinduka, kaniibia kila kitu mpaka nguo. Nimefanya kuomba upande wa kanga, nimerudia nyumbani. Kwa hiyo kwa ufupi jamani, kazi hizi sio nzuri. Jamani, acheni kama mimi nilivyoacha. Kwanza haijanipa faida yoyote. Waachane nayo tu, sio nzuri.
Okay, asante. Ulikuwa nasi kupitia kwenye Dar Swahili. Huyu ni moja ya mtu ambaye amefanya biashara hizo ambazo umesikiza hapo awali. Pia kawasi kwamba sio biashara nzuri, achana nayo kabisa, kwamba ni biashara ambayo haifai kabisa, na yeye kaamua kuachana nayo mpaka saizi amejifungulia biashara yake, anafanya kazi ndogo ndogo. Asante dada